Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ujumbe mzito ambao Diamond Platnumz ameutuma kwa QBOY Msafi, mmoja ya watu ambao walikuwa ni madesigner, lakini pia mmoja ya watu ambao walikuwa ndo vinyozi wakubwa zaidi wa Diamond Platnumz. By the way, kama ufahamu ni kwamba QBOY Msafi ndo mtu pekee ambaye alikuwa anasimamia masuala yote ya designing za Diamond Platnumz kipindi ambapo alikuwa anafanya naye kazi. Lakini pia kama ufahamu ni kwamba alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anaenda naye kwenye kila show ili kuhakikisha kwamba makeup ya Diamond Platnumz inafanyika vizuri kabla hajakaa mbele ya kamera yoyote ile, iwe ni kamera ya kushuti video mpya ama iwe ni kamera kwa ajili ya video teaser, lakini pia iwe ni kamera kwa ajili ya interview na exclusive zote ambazo zilikuwa zinafanyika kuanzia press conference, lakini pia exclusive interview binafsi za vyombo vya habari. Tokea kipindi ambacho QBOY Msafi amejitoa WCB, aliweza kutengeneza himaya yake mwenyewe ya kutengeneza mziki ambao kwa bahati mbaya haukuweza kufika mbali mara baada ya yeye mwenyewe kukiri ya kwamba imekuwa ni gharama kubwa ambazo ameshindwa kuzimudu. Hivyo basi mziki wa QBOY Msafi ukawa umeishia pale. Right now QBOY Msafi amekuwa akijihusisha na kila ambacho alikuwa anakifanya kwenye maisha ya Diamond Platnumz, yani ameendelea na swala la ukinyozi na sasa hivi akiwa anafanya kazi katika jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu zaidi kama Kariakoo, kwenye moja kati ya barbershop ambayo ni ya rafiki yake kipenzi, lakini yeye maisha yake yamekuwa ni ya kuhangaika kwa namna moja ama nyingine. Neema ya Diamond Platnumz imerejea tena kwenye macho yake, ikabidi aweze kuiangazia nuru yake kwenye maisha ya QBOY Msafi, mahali pekee ambapo pamemfanya aweze kuandika ujumbe mzito kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu kumbukizi ya kila ambacho aliwahi kufanyiwa na QBOY Msafi. Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: mambo ya kidunia hayawezi kuvunja undugu wetu. We will remain brothers for life. Mchango wako umekuwa ni mkubwa na milele nitauthamini. Hakika Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Maniga Q. Akamtagi @QBoyMsafi_TZ na akasema kwamba kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye stage. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ana appreciate aina ya kazi ambao QBOY Msafi alikuwa akitengeneza, na kwa kuandika haya maneno ambayo yanasema kwamba kupendeza kuanzia kwenye train ni moja kati ya vitu ambavyo ana appreciate ya kwamba QBOY Msafi ni mtu ambaye alijaliwa hiyo karama ya kuwa moja kati ya madesigner wakubwa, japo anasemaga mara nyingi ukiwa hauna pesa basi makucha ya kila ambacho Mwenyezi Mungu amekujaliwa huenda yakawa yanajificha zaidi. Has_billion is my name, na huu ni ujumbe pekee ambao Diamond Platnumz ameutuma kwa ajili ya QBOY Msafi, then nakusomea moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HBTV. Make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kwa sababu habari ni nyingi na nitakusogezea moja baada ya nyingine. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike